For logistic, how we take machinery, which port we will use, and also which road is for priority for to start, etc.
Yeah. Machine. Priority. Okay. We have completed 70 kilometers, taking into consideration that we also have some other sites, north, south of the island, and also Pemba.
Yeah.
We haven't touched.
Pemba, yeah.
Katika kusimamia utekelezaji huo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed akiwa pamoja na viongozi wengine wa wizara wamefanya ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa barabara ambazo zinaendelea kujengwa. Ziara hiyo ya waziri imekagua maendeleo ya kazi ya ujenzi kwa barabara ya Jozani Charawe Ukongoroni yenye urefu wa kilomita 23. Zaidi, waziri amekagua barabara ya Mchangamle kuelekea hoteli ya Residence, barabara ambayo itasaidia kuinua uchumi kupitia utalii, sambamba na kukagua maendeleo ya barabara ya Dunga Mgeni Haji pamoja na barabara ya Mwakaje Mwachalale Bumbwisudi, barabara ambazo zitasaidia kuinua kipato cha wananchi kupitia sekta ya kilimo. Akiwa katika ziara hiyo, Mheshimiwa Waziri amesema ameridhishwa na kasi ya ujenzi wa barabara ya Jozani Charawe Ukongoroni inayojengwa na kampuni ya URKUM kutoka nchini Uturuki, na amezungumza na wajenzi wa barabara zinazojengwa na kampuni ya Iris Aser. Waziri Khalid amewasisitiza wajenzi hao kukamilisha kilomita walizokubaliana na uongozi wa wizara ambazo ni 70 hadi kufikia mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka 2023. Zaidi, Mheshimiwa Waziri amewataka kampuni ya Iris Aser kuhakikisha wanaanza kazi ya ujenzi wa barabara kwa upande wa Pemba. Kwa upande wake, msaidizi msimamizi wa mradi kutoka kampuni ya Iris Aser Bwana Malik amemuhakikishia Mheshimiwa Waziri idadi hiyo ya kilomita itakamilika na kumweleza kuwa tayari kampuni imeshapeleka watendaji wake Pemba kwa ajili ya ujenzi wa barabara za kisiwa cha Pemba. Nao wananchi wanaoishi katika maeneo ambayo mradi wa barabara hizo umepita wamemshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuhakikisha ahadi alizozitoa zinakamilika. Vilevile wamesema kuanza kwa harakati hizo za ujenzi wa barabara, maisha ya wananchi yameanza kufunguka kutokana na baadhi ya watu kuanza kuwekeza katika maeneo mbalimbali wanamoishi.